Wakazi wa Manyatta ya Madaraka hapa mjini Marsabit wana kila sababu ya kutabasamu baada ya zoezi la upimaji wa ardhi ili kuwapa hatimiliki za ardhi kung'oa nanga. Kwa mujibu wa MCA wa wadi ya Marsabit Central, Jack Elisha, aliyezungumza wakati wa ufunguzi wa zoezi hilo la upimaji wa ardhi maarufu kama surveying, ni kuwa hatua hiyo itahakikisha kwamba wakazi hao wamepata kumiliki ardhi hiyo kihalali.
Tuko Madaraka Estate. Madaraka Estate iko eneo bunge ya Saku, Marsabit Central Ward. Tuko hapa kwa sababu ya physical planning na survey. This is the oldest estate in Marsabit Central, lakini haijawahi fanyika planning na haijawahi fanyika survey. Leo tumekuwa na wazee wa Manyatta, hata tuko na Gen Zs. Tumehakikisha, tulisema tufuate njia ambayo tunaweza kupata hii cheti kwa haraka, kwa sababu Marsabit mzima county government through our able governor wanafanya survey na physical planning ili watu wote waweze kupata title deed. Wengine wakipata pia hii estate iweze kupata.
MCA Elisha pia amekariri kuwa wanalenga kaya zaidi ya 20 huku hatimiliki za maeneo mengine kama vile Nyayo Road yaliyofanywa upimaji hapo awali zikitarajiwa kuwa tayari kwa muda wa miezi 6 ijayo.
Idadi ile tunahitaji, Madaraka Estate iko na household zaidi ya 20 na pia upande ya Old Town ni more than kama 20 to 30 plots, na ni hiyo tu ndio imebaki. Tumewahi fanya sehemu za Nyayo Road, tumefanya Wabera na process yake imefanywa physical planning, imefanywa survey, tumerudia. Sasa process iko mwisho, within the course of 6 months hivi tunaweza pata title deed.
Kwa upande wake, afisa mkuu katika idara ya ardhi kaunti ya Marsabit, Galmo Guyo, ni kuwa hatua ya kuwapa hatimiliki itainua wakazi kwa kuhakikisha kuwa wanaweza kupata mikopo kutumia vyeti hivyo muhimu.
Tuko hapa na consultant kuhakikisha kwamba planning ya Madaraka inafanywa na ya Old Town pia, ili watu wetu wapate title deeds. Na of course title deeds inasaidia watu wetu, inaongeza dhamana ya land hapo, tena inawapatia vile wanaweza jisaidia na plots zao zaidi kama kupata loans na kadhalika. Sio hapa tu peke yake tulifanya, vile mheshimiwa amesema, tulifanya planning ya additional 16 towns and tulifanya survey ya around 10,000 plots on parcels of lands in different wards, specifically in sub county of Moyale and Saku Central. Tunahakikisha kwamba tunaendeleza hii mpango ili tuwapatie watu wetu title.
Guyo vilevile amefichua kwamba serikali ya kaunti ya Marsabit kupitia idara ya ardhi inalenga kupeana hati miliki 15,000 zaidi kabla ya muhula wa pili wa gavana Mahamud Ali kukamilika.
Tunashukuru His Excellency the Governor kwa kutuwezesha kuendeleza hii mambo. Kwa manifesto yake tunatarajia kuhakikisha kwamba at least tupeane kama 15,000 titles during his term. Tunashukuru pia wananchi kwa kusupport sisi, na haswa sasa kwa hii plan tukimaliza tunaendelea na survey pia so that hii Madaraka na Old Town iwe katika mpango ya kupeana title in the next phase. Tutamaliza hii mambo in the course of 2 weeks ama 3 weeks zijazo.
Aidha, baadhi ya wakazi wanaonufaika na mpango huo wamepongeza serikali ya kaunti pamoja na mwakilishi wa wadi Jack Elisha kwa hatua hiyo, huku wakiitaja kama itakayowainua kimaisha.
Hii safari si safari kidogo, kufanyiwa sisi survey na sisi kuweza kumiliki ardhi yetu kisheria. Tulikuwa tumetarajia miaka zaidi ya 10 ama 15 iliyopita. Hatukutarajia siku ya leo kuna watu wa survey pamoja na MCA wetu watatukujia, wataweza kutufurahisha. Na siku ya leo furaha ile tuliko naye haina kifani, kwa sababu ni jambo tulikuwa tunangojea muda mrefu. Tulikuwa tunafikiria mpaka ambaye watoto wetu ndio watakuja kupata hiyo ama ni vipi, lakini leo tunashukuru tuko hai, tukiwa tunajijua hatujazeeka na tumeweza kupata hiyo process inaanza.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.